Maana
Alivyokufa tu yule mtu, hali ya hewa yote ilibadilika, huwezi kuamini. Yaani wale uchawi wamelisi kwa yule babu yao mzee Jua. Maana mzee Jua alivyofariki ilikuwa sio poa. Yaani kijiji kizima kilijua, yaani kilitikisika. Shoga yangu. Na kuna yule mwingine alionekana kabisa amekufa baada ya kutoka kujifungua. Lakini huyo mtoto haonekani. Yaani
hata mimi ilinitisha, maana hakuna mtu anayejua kama mtoto alienda wapi.
Shoga yangu, tumshukuru tu Mungu uchawi umepungua kwenye kijiji hichi. Maana tukisema tuanze kufuatilia hapa, tutakesha.
Kweli shoga yangu hapo.
Mimi si haba binti Jua, naapa kulipiza kisasi kutokana na tukio alilonifanyia.
Naapa kulipiza kisasi kwa wanakijiji kutokana na tukio alilonifanyia.
Sitojali mtoto wala mkubwa, sitoangalia kabila wala rangi.
Sitojali mtoto wala mkubwa, sitoangalia dini, wala rangi.
Kwa yeyote aliyehusika na kifo changu nitalipa kwake na kwa kizazi chake.
Kwa yeyote aliyehusika na kifo nitalipa kwake na kwa kizazi chake. Sitomsamehe duniani mpaka kesho kiyama.
Sitomsamehe duniani mpaka kesho kiyama.
Dada, nilikuwa nakata kuni kule porini, ghafla nikaona maiti inadondoka kutoka juu ya mtini hapa, hata sielewi.
Maiti?
Ndio.
Maana tumekwisha. Yaani ninavyokuambia hivi mwaka wa tatu watu wanakufa vifo havijulikani, hata anayewaua hata wanapopotelea. Yaani mbona naogopa? Yaani sina amani tena kukaa kwenye hiki kijiji ndugu yangu ninavyokuambia. Hivi itakuwaje?
Yaani hata sielewi dada yangu.
Yaani hali inatisha kiukweli, inatisha. Tutaangamia kijiji kizima.
Mama, tazama, miaka kadhaa sasa tangu umetoka mama. Mama umeondoka, umeacha mwanao. Kinachoniuma kaburi lako silijui. Ah, wewe yote kwa yote, watu bado wanaendelea kufa, watu wanaendelea kuangamia. Mimi moyo wangu unaniuma mno, moyo wangu unaniuma sana. Ah, mama buriani, mama, mama meniachana nani? Ah! Magwe, ongeza mwanangu, Magwe, watu wanakufa kwa sababu hii ya baada ya miaka kadhaa sasa, watu wanaendelea kufa, kinachowaua hatukioni, watu wanaua hatuoni. Ah, mama, mama, buriani, mama, mama, wewe unaongea mimi, unaongea mimi, mamangu simuoni, mama yako amekufa, mama umekwenda, watu wanasema wewe mama mchawi.
Binti, dada, vipi? Mbona uko hapa ndugu yangu? Umetokea wapi na wewe unaitwa nani? Na haja yako hapa ya kuja hapa saa hizi alfajiri kama hii ni nini?
Mimi naitwa Siwa, ni mtoto halali wa Siwatu. Pia mimi ni mjukuu wa Mzee Jua. Samahani kwa usumbufu, ila kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa Siwa, ni mtoto halali kabisa wa Siwatu. Pia mimi ni mjukuu wa Mzee Jua. Siku ambayo mamangu alifariki ndio siku ambayo mimi nilizaliwa.
Pia ndio siku ambayo alifariki mama. Hayo yote mimi nimeyajua hapa. Nimejua baada ya kuzaliwa nikachukuliwa na msamaria mwema ambaye alinichukua akaenda kunilea, na ndio mtu ambaye aliniambia mimi hizo stori zote. Kwa hiyo nikaamua kutoka kijiji ambacho nilikuwa naishi, nikaamua nije kijiji hichi kuja kutafuta ndugu zangu. Kwa hiyo Mapunda, wewe ni ndugu yangu.
Umesema unaitwa Siwa? Sawa. Mimi nimekuelewa Siwa, lakini kiuhalisia bado nina mashaka kidogo. Nina mashaka na ninahitaji kujua. Katika hiki kipindi chote wewe ulikuwa uko wapi? Huyo mama ni nani? Na anafahamu vipi sisi familia yetu?
Najua una hamu kweli ya kufahamu hilo, na unatamani kujua pia nilikuwa naishi katika mazingira gani. Lakini hilo sio tatizo. Mimi nahisi muda sahihi wa kukwambia bado haujafika. Utakapofika huo muda nitakwambia bila shida. Saizi nimechoka, naombeni nikapumzike. Kisha pumzika nitaongea.
Unaonekana kama una mawazo sana.
Kweli mimi niko sawa. Nimeamua tu kuja kukaa hapa kuweza kupunga upepo, kubadilisha tu mazingira.
Mapunda nilomzoea mimi na Mapunda nayemuona hapa ni watu wawili tofauti. Unaonekana mwenye mawazo sana.
Yawezekana kwa sababu siku zote siku tunaambiwa kwamba hazifanani. Leo unaweza ukaamka hivi, kesho ukaja ukaamka vile. Hivyo tu yani.
Unawezaje kuja kupunga upepo sehemu kama hii na matatizo yaliyojaa katika hichi kijiji?
Labda tu nikwambie kitu kimoja dada. Tunaambiwa siku zote kwamba matatizo hayakimbiliki. Sisi kama binadamu tunatakiwa tukabiliane matatizo na sio kuyakwepa. Kamwe huwezi kukiepuka kivuli chako wewe mwenyewe.
Wewe unasema unaitwa Siwa.
Ndio, mimi naitwa Siwa.
Sasa Siwa, tutaamini vipi kama wewe ni mtu mwema kwetu?
Mimi naona sina sababu ya kukuongopea kwamba mimi ni mtu mwema au la, kwa sababu hata huko nilipotoka nilikuwa naishi na watu vizuri, na ndio maana wakanilea mpaka leo nimefika katika mji huu. Laiti kama ningelikuwa mtu mbaya nisingefika hapa nilipofika. Ila mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya mapenzi yangu, pia kwa ajili ya mapenzi ya ndugu yangu. Alafu pia nimekuja hapa kwa sababu nina kazi maalum.
Kazi maalum? Kazi gani?
Najua unataka kufahamu nini ambacho kimenileta hapa, lakini mimi nahisi muda bado. Muda utakapofika utajua kila kitu.
Unajua Siwa, hapa kijijini kwetu hapa kumeenea kila aina ya matukio mabaya, na ndio maana unaona nakuuliza vitu kama hivi. Sio kama nakuuliza eti sikupendi au nakuchukia kukaa hapa ndani, hapana. Nakuuliza tu kwa uoga, kwa sababu hamna ambaye hatambui hiki kijiji kilivyo. Mtu akija ambaye hatumtambui lazima tuwe na mashaka naye. Sasa wewe unavyoweka mafumbo, maanake kila tunapokuuliza unasema ikifika kuna siku maalum. Siku gani ambayo haifiki wewe ukaongea kilichokuleta na una dhumuni gani la kuja hapa?
Mimi najua huwezi kunielewa kwa rahisi rahisi, Lakini ukweli ni kwamba mimi ni mtu mwema sana. Kwani mtu mwema huwa anaonekana kwa nembo mgongoni? Mtu mwema anaonekana kwa matendo yake, na mtu mbaya pia anaonekana kwa matendo yake. Kwa mimi naamini ipo siku, hiyo siku ninayozungumzia itakapofika, ndio utakuja utagundua kwamba mimi ni mtu mwema au ni mtu mbaya. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali kuhusu mimi.
Sio kama tunachukia wala kila mtu anapokuja katika kijiji lazima tujue ana nia gani, kwa sababu kijiji chetu hiki tunakifahamu.
Samahani. Hivi hujisikie kunipa hata nguo za kubadilika?
Mama, nyumbani nimepata mgeni. Nimepata mgeni kwa mujibu wa maneno yake, anasema yeye anaitwa Siwa bin Jua, mjukuu wa Lwatale, anaitwa Mzee Jua, babu yangu na mimi. Kwa hiyo yeye naye ni ndugu yangu. Hakuishia hapo, akasema kwamba yeye alizaliwa siku ile muda na wakati ambapo wewe na dada yako, wewe na ndugu yako si watu, siku ambayo mlifariki. Kwa hiyo mimi kama mimi Punda Boy nimeamua kumpokea, nimeamua kumkaribisha nyumbani, ila wewe ndio unajua ukweli, kwa sababu yeye alizaliwa ningali mimi nikiwa mdogo. Eti mama yangu, kuna tatizo mimi nikimpokea ndugu yangu? Kuna tatizo mimi nikimkaribisha ndugu yangu wa damu nyumbani? Yote kwa yote, wewe ndio unafahamu ukweli, wewe ndio unajua ukweli mwangu. Siwa yuko nyumbani, Siwa aliyemkaribisha nyumbani, naishi naye.
Sio ulitaka mimi nifanyaje? Ulitaka nisimsikilize? Mtu amekuja ameelezea, akaeleza ukweli wake. Ulitaka mimi nimfanyaje, nimfukuze?
Sasa kwa nini mume wangu umetoka nje baadaye tukae ndani tu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inachosha. Kwa sababu vitu gani ambavyo tunavizungumza ambavyo visivyoisha? Tangia jana tunazungumzia jambo moja. Eh? Nimechoka, mimi siwezi kusikiliza upumbavu.
Hata kama. Lakini kwa nini muamini kila mtu? Wewe mtu amejielezea tu, mimi kwanza alivyoelezea mimi hata sijamwamini. Wewe unamwamini tu. Siku nyingine wewe unanisikiliza mume wangu. Utakuja kumwamini mtu kumbe utakuja kusababisha matatizo humu ndani.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Sawa? Hata angelikuwa si ndugu yangu, kweli amekuja sio ndugu yangu. Lakini katika hali ya kibinadamu nilipaswa kuweza kumsikiliza. Nilipaswa niweze kumsaidia. Eh? Kwani anakula kilo ngapi? Au anakumalizia nini katika hiki chumba?
Mimi simaanishi kama sipendi watu.
Ni sawa, labda tu nizungumze kitu kimoja. Yule binti ataendelea kubaki hapa. Kama ni ndugu yangu, kama sio ndugu yangu, tutajua hapo hapo mbele ya safari na si vinginevyo.
Dada, nitakuja kuambia ninge mwenyewe.
Mbona sikuelewi? Mbona umepata mgeni, mara humuelewi kivipi?
Yaani nimeamka asubuhi. Vile natoka tu nje, namkuta mtu kajilaza hapo chini. Alafu nguo alizovaa basi.
Unajua anatisha. Mimi nikajua sijui labda mtu kafa. Nikamwita mume wangu, hapo nje kuna mtu. Anatoka nje, tunamhoji yule mtu, anasema eti yeye ni mtoto wa mama yake mdogo na mume wangu. Hivi unaweza ukaamini kweli?
Mamake mdogo?
Ndio.
Kwa mimi ninavyokumbuka mamake mdogo sasa ameshafariki zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Ndio hivyo unavyofahamu mimi.
Ay, muda wote alikuwa wapi? Ila angalieni, maana katika hiki kijiji mauaji yamezidi. Sasa asije akawafia ndani yakawa mambo mengine. Sio nielewa.
Sasa mume wangu tumeingia ndani na ana panic kama unavyomjua. Yaani mpaka nashindwa kumwelewa.
Mimi baadaye nitakuja, nitamhoji. Majibu yake yakiniridhisha ataendelea kukaa. Ila yasiponiridhisha itabidi tu tumfukuze, maana hakuna namna. Sasa unafanana vile. Umetokea wapi? Natokea kijiji cha pili. Sasa tutakuamini vipi?
Mimi ni Sifa, mtoto halali wa Filipo, ni mtoto wa marehemu Siwatu. Na pia kwenye kijiji sio mgeni, ni mwenyeji, na ndio maana nilitoka kwenye kijiji ambacho nilikuwa naishi nikaja kwenye kijiji hichi kwa lengo la kutafuta familia yangu. Mimi ni mjukuu halali kabisa. Kwa mimi ni mmoja sana.
Basi sawa. Sijamaliza kwa bwana.
Vipi huko ulikotoka? Umemwona yule mgeni?
Nimemuona, lakini roho yangu hainipi kabisa. Sababu yule msichana simuelewi. Sijui kwa vile nyota yangu na yake haziendana. Yaani jinsi nilivyokuwa namhoji maswali anavyonijibu. Hapana.
Ila dada wenyewe si wamekubaliana kuishi naye? Kama wamekubaliana basi hayo mambo mengine ni ndani ya familia yao na maisha yao.
Hata kama vile kumbuka kule kuna ndugu yetu. Nitakalompata sasa tunakuwa sisi.
Inaonyesha dhahiri wewe ni mgeni kijijini.
Ndio, mimi ni mgeni, lakini sio mgeni kivile, maana nimekuja huku kakaangu hapa.
Ina maana kaka yako hajakwambia matatizo yanayotokea katika hichi kijiji? Kuna kila aina ya matukio ya ajabu ajabu, watu kila siku wanakufa. Na umepata wapi ujasiri wa kukaa hapa peke yako na matukio yote haya yanayotokea hapa?
Dadangu, kama nimekuwa makini maisha yako.
Akanivuta. Baada ya kunivuta niligota kitu pale Mapunda. Singekuwa yeye, sasa ningekuwa nishakufa.
Sasa huyu mtoto ana nini? Yaani unajua kuna vitu ambavyo mimi vinastaajabisha kwake. Kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Ni watu wananifuata wananiambia hizi habari. Sasa atakuwa na nini huyu? Au yeye yuko, yani atakuwa ni mtu aina gani?
Nikwambie ukweli tu Mapunda, yule atakuwa na uwezo mkubwa sana na pia atakuwa ni mtu mwenye maono. Naomba kaa naye chini Mapunda, ongea naye. Mimi naamini kuna vitu atakwambia. Huenda pia anaweza hata akatatua tatizo letu linalotokea hapa kijijini. Mimi nahisi naamini hamna mtatuzi mwingine zaidi yake, maana lile tukio siamini. Yaani isingekuwa yeye Mapunda. Hapana kwa.
Mimi nakuelewa. Basi kuna haja mimi kuweza kumweka chini na kuweza kumuuliza. Labda kuna vingi, labda kuna kitu ambacho yeye anakifahamu. Labda kuna vitu ambavyo yeye anaweza kaniambia vikaja vikaweza kusaidia katika hili swala kiukweli. Basi sawa, haina shida. Haya sasa.
Sawa.
Haya.
Haya bwana, nashukuru.
Kubali, yani kuja ukae, yani ukishauri mpaka sio uvivu, kubali.
Chau. Chau. Salimie dada. Mwambie baadaye na.
Na unakuja shemeji.
Haya.
Yule aliondoka na
Mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Ndio wa mwisho kuzaliwa.
Huyu inaonekana hana maisha marefu. Yaani vile unavyomwona mdogo wako, muda wote saa yote anaweza akafariki. Kwa hiyo kama unaweza kuokoa maisha ndugu yako, wewe mfanye hivyo, muokoe.
Hivi una akili kweli? Wewe unamtabiriaje mtu kifo? Wewe ni nani hasa? Unamtabiriaje mtu kifo? Wewe ni nani hasa mpaka umtabirie mdogo wangu? Hivi unajua nampenda kiasi gani mpaka umtabirie mtu kifo? Alafu kirahisi rahisi tu anaenda kufa. Ukifa una mchezo mchezo. Hebu jiangalie.
Wewe vipi?
Mbona mbio mbio?
Yaani haraka haraka hizi zote kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Utanielewa. Ila nakuomba chochote nitakachokuambia, chochote kile. Yaani usipaniki wala nini. Kuwa kawaida, naomba ujikaze.
Sikuelewi.
Mdogo wako Flomena amedondoka. Na kwa jinsi anavyoonekana pale hakuna mtu. Namaanisha Flomena.
Mdogo wangu mimi.
Nilikwambia jikaze. Nini sasa unafanya? Sasa mimi niko peke yangu. Nyamaza basi. Hata nani? Hata mimi wako unaniaje sasa?
Flomena! Dada! Dada! Tuache. Flomena, usituache peke yetu, Flomena. Mungu umetusaidia nini sisi katika kijiji hiki? Kwa nini unatuonea Flomena? Amka. Flomena! Wewe dada! Mdogo wangu amka. Amka mdogo wangu. Usituache peke yetu. Usituache Flomena. Flomena. Kwa nini lakini?
Kwa kwambia kitu. Katika ulimwengu wewe Flomena yupo. Flomena tunaye tena. Amekwenda na maji. Ah! Kwa beki. Kila siku sisi tumekuwa watu wa kulia, watu wa kuweza kuangalia watu wamepoteza maisha. Roho yangu moyo From to right tena. Ama tuli kwa biki. Katika haya maisha sisi tumekuwa watu wa kushuhudia vifo. Moyo wangu moyo wangu kweli, moyo moyo amekufa. From hatunaye tena. Moyo wangu, moyo wangu wauma, kweli, moyo moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu wauma, kweli, moyo wangu, moyo wangu. Ah!
Sina imani na siri. Kabla ya kifo cha Flomina alinifuata akaniambia Flomina hatachukua muda mrefu atafariki. Kama unaweza kuzuia kifo, unaweza ukazuia. Na siku hiyo hiyo Flomina akafariki.
Sikuambia. Nilikwambia msichana sio mtu mzuri. Lakini mkaamua tu kumkaribisha. Unaona sasa? Maskini mdogo wangu. Akumaliza naye. Nataka kumalize. Akumaliza naye.
Pole sana na msiba wa ndugu yangu. Najua una mawazo sana kutokana na msiba ambao umepata. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja wifi yangu. Unajua kufa sio jambo la kushangaza sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameshakufa. Isitoshe pia kifo ni ibada. Hata kama leo amekufa ndugu yako, kesho unaweza kusikia amekufa mimi, kesho kutwa unaweza kusikia amekufa mtu mwingine. Kwa hiyo kufa sio jambo la ajabu sana, ambalo ni kila mtu lazima afe. Mimi nahisi utakuwa na mawazo sana ya kichwa. Mimi naomba uwe na amani katika nafsi yako. Fanya kama hakujatokea. Usipende ule na mawazo.
Ni kweli, ila nina vitu vingi sana navihitaji kutoka kwako. Kwanza, wewe ni nani na umetokea wapi? Ni nini unachokihitaji katika familia yangu? Maana ulianza kutabiri kifo cha mdogo wangu hata kabla hajafa. Sasa basi, inaonyesha dhahiri wewe unafahamu fika juu ya hili tukio ambalo limetokea. Sasa ninachokihitaji, nahitaji kujua ukweli, la sivyo mimi na wewe hatutaelewana.
Nahitaji kujua juu ya kifo cha mdogo wangu.
Wifi, mbona mimi sifahamu chochote juu ya kifo cha
Unasema nini wewe? Usinitanie. Usinitanie. Sio usinitanie. Nahitaji uniambie ukweli juu ya kifo cha mdogo wangu. Kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kutabiria kifo cha mdogo wangu na kikatokea kweli. Naomba unieleze.
Kikweli wifi, mimi sihusiki chochote juu ya kifo cha ndugu yako. Hata mimi mwenyewe pia sipendi kuona ya mambo yanatokea. Ila najikuta tu nina uwezo wa kutabiri matukio mabaya ambayo yanatokea mbele.
Kwa hiyo wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mpaka utabiri vitu ambavyo havijatokea na vikatokea kweli. Sasa sikiliza nikwambie. Nahitaji kufahamu ukweli. Nataka uongee ukweli. La sivyo kwenye hii nyumba utaiona choo.
Kwa nini una watu ambao hawana hatia? Kwa nini unatufanyia sisi hivi? Sisi tunateseka. Kwa nini una watu ambao hawana hatia?
Upasi kulia. Najua una lengo zuri, lakini mimi nimeshaweka dhamira kwamba nitalipiza kisasi kizazi hadi kizazi, ili kuweza kufidia kifo changu pamoja na ndugu yangu.
Hawezi kufanya hivyo. Hata kama mkosea mtu mmoja, unakuta kama watu ambao hawana hatia. Usije ukalipa ubaya kwa ubaya. Sisi tunazeeka wapi sura zetu? Watu wananichukuliaje mimi ambao wananiona?
Siachi, lazima nifanye waumie kama nilivyoumia mimi.
Hauna kufanya. Mimi sitaki ufanye. Sitaki ufanye kwa sababu sisi tunateseka. Tunaonekana sio mbaya. Mimi naonekana mbaya, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Kwa nini vitu kama hivi vinatokea?
Labda. Mama. Haya vipi?
Wewe acha tu.
Kulikoni?
Inavyoonekana msichana ni mmoja wa familia mzee Jua. Hii sasa kinachonishangaza ni kwa nini anaongea peke yake? Inavyoonekana msichana ni mchawi. Sio bure.
Dada, mimi leo nalitambua. Yule binti sio mtu mzuri. Nishalifahamu hilo. Na hivi ninavyokuambia, ninamtimua muda sio mwingi. Na taarifa nishampa.
Hebu fanya juu chini muondoe. Maana si kama mwenda lazima anaongea peke yake. Unajua nimeshangaa. Na uzuri hajaniona. Angeniona leo ningekipata cha mtema kuni. Na sasa ingenimalizia kwako njiani. Kwa muda huu fanya juu chini mtoe.
Yaani huyu shemeji yako unajua ananikera? Unajua ananikera? Kwani anaelewa kuhusiana na yule binti?
Pambania ndoa yako. Usipoangalia mdogo wangu utamalizwa. Nimepoteza taarifa, kwa heri. Fanya juu chini aondoke.
Samahani. Hiyo njia ambayo wanataka kupita sio njia. Ni vyema ukabadilisha njia.
Unamaanisha nini?
Hiyo njia ambayo wanataka kupita inaweza kukupelekea mpaka ukapoteza maisha.
Nisikize nikwambie. Kama mliweza kumuua mdogo wangu, mimi hamtoniweza. Hivi nyinyi ni binadamu aina gani? Eh? Hamridhiki? Hamtosheki? Nisikilize. Achaneni na familia yangu. Na msitufuatilie tena. Hamridhiki jamani, hizo damu mlizokunywa, eh? Hebu kwenda roho ya huruma.
Mama!
Ulifikiri mtaniweza eh? Sasa nakwambiaje? Hamtaniweza kamwe. Kama na familia yangu.
Tunazungumza jambo moja. Tunazungumza nini? Yeye amemuua, wewe una ushahidi, una uhakika? Ama ulishawahi kumuona kwamba huyu mtu sasa hivi ndio anaenda anamuua ndugu yako? Mimi hizo habari nimechoka nazo. Kwani tunazungumzia swala moja kila siku? Eh? Unamsingizia mtoto wa watu eti kana kwamba eti amemuua ndugu yako, wewe una ushahidi gani? Ulimuona, una ushahidi ama ulishuhudia kwamba sasa hivi ndio ameshikia kisu ama amemkaba amemfanyaje? Wewe tunasingizia vitu ambavyo havipo.
Hivi kumbe unafurahia yanayotokea?
Unasemaje wewe?
Unafurahia hivyo vitu ambavyo anaifanya ndugu yako?
Mimi nafurahia.
Ndio.
Naomba nisikilize. Sawa, yule binti hajahusika na chochote. Kukaa kwake hapa wewe kuna kupunguzia nini? Wewe mbona unaumia sana? Mbona unatatarika sana? Kitu gani kinachokuumiza? Anakupunguzia nini hapa? Anakunyima pumzi.
Sikiliza. Kama hautamtoa upakako humu ndani, nitaondoka.
Semaje?
Kwa nini unakuwa mtu wa kukata tamaa kiasi hicho? Kwa nini unakubali kuteseka na maneno ya watu wanaozungumza? Mimi ndio nilitoa ruksa wewe uweze kuishi pale nyumbani na sio mtu mwingine yoyote. Na hakuna mtu yoyote ambaye anakuja anaweza akaja akabadilisha mimi maamuzi yangu. Sidhani kwa haya maneno kama wewe ulipaswa kuweza kuondoka nyumbani kama ulivyoondoka. Mimi ndio kaka yako, mimi ndio nilokubali wewe uishi pale. Hakuna mwenye mamlaka mwingine ambaye anaweza akakutoa pale. Kwa nini unakata tamaa? Eh?
Najua haya mambo yanachosha. Yanachosha afu isitoshe pia mimi yananiumiza, najisikia vibaya. Mbona mimi sio mtu mbaya? Sijawahi kumfanyia ubaya mtu yoyote yule kwenye hichi kijiji. Wala sijawahi kuhusika na tukio lolote lile la mauaji kwenye hichi kijiji. Lakini kila siku zinavyoendelea naambiwa mimi ndo mchawi, mimi ndo mbaya, naua watu kwenye hichi kijiji. Lakini mimi sijawahi kufanya kitu chochote kile. Wala mimi sijawahi kuhusika na tukio lolote baya kwenye hichi kijiji. Au labda kwa sababu nina uwezo kuona matukio mabaya ambayo yanatokea huko mbele. Ndio maana watu wananiona mimi kama mimi ni mshirikina, mimi ni mchawi au la. Ila mimi siko hivyo. Hapa nikwambie kitu kimoja. Anayehusika na matukio yote kwenye hichi kijiji ni marehemu mama. Kivuli chake ndio kinakuja kulipa kisasi kutokana na wanakijiji walivyomtendea. Lakini sio mimi, mimi sihusiki na chochote kile.
Ina maana mama yangu mimi ndio anahusika na haya mambo?
Nahisi nyumbani kwangu kuna tukio baya linakuja mke wako sasa hivi.
Eh? Sawa? Eh? Uko sawa?
Lakini yote hayo ni ubishi wako mume wangu. Mapunda yote umeyasababisha wewe. Kwa sababu sijui ni kitu gani unachomng'ang'ania huyo binti humu ndani. Hali ya kuwa unaelewa kitu anachokifanya. Sasa kwa tunakoenda unaanza kunipoteza na mimi. Nahisi utafurahi sana yani kuishi mwenyewe humu ndani. Maana kila ninachokiongea hutaki kunisikiliza.
Barbara, kwanza naomba unisikilize. Lakini la pili naomba uniamini. Siwa si mtu mbaya kama unavyofikiria wewe. Siwa si mbaya kwetu. Sio mbaya kama unavyoweza kufikiria. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho hukifahamu. Siwa ana uwezo wa kuona matukio mabaya, matukio ya hatari ambayo yanaweza kumtokea mwanadamu. Ndio kitu ambacho kinamfanya yeye labda aonekane kuwa mtu wa ajabu. Siwa yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia mke wangu. Na labda tu nikwambie kitu ambacho kifahamu. Siwa sio muuaji. Anayehusika na hivi vifo vyote tangia awali, miaka nenda miaka rudi, si mwingine ni kivuli cha marehemu mama. Yeye ndio anahusika. Na anafanya hivi kwa sababu tu ya kulipa kisasi. Analipa kisasi chake yeye pamoja na cha ndugu yake mara baada ya kuuawa na wanakijiji. Sikiliza, tumpe nafasi Siwa.
Tumwamini Siwa, mimi na wewe na watu wengine ambao wanatuzunguka, ili Siwa aweze kulimaliza hili tatizo. Unaelewa? Naomba uniamini katika hilo. Mimi ninaamini kinamna moja ama nyingine Siwa atakuja kutusaidia katika hilo.
Unajua dada, nilifikia hatua mbaya sana. Nilifikia hatua ya kuondoka nyumbani kwangu kwa ajili ya matatizo yanayotokea kila siku. Na huwezi amini haya majanga yote yanayotokea miaka nenda rudi, anayesababisha na mama mkwe wangu amenitokea jana, na aliozuia lile ni yule binti.
Mpaka hapo nimeshajua. Sababu hata mimi nakumbuka kuna siku nikutana naye na akaniambia hiyo njia unayopita sio sahihi kwako. Nilimbishia, ila kilichotokea Mungu mwenyewe anajua.
Mimi
Hamad si huyo anakuja ndio akaweza kuzuia. Isingekuwa yeye mpaka sasa ningekuwa mfu. Mdogo wangu, na ungebaki peke yako. Namshukuru sana yule binti.
sasa mimi hata cha kufanya sina. Lakini hebu ngoja tumpe nafasi. Huenda kweli atatusaidia. Maanake mimi ninavyomuona nahisi kama ndo mkombozi wetu. Nani anaweza kuzuia hili jambo?
Lakini yeye kaja tu kwa muda mchache, afadhali kidogo.
Kaongea na mama yako, mimi na imani atakuelewa. Mimi mwenyewe hapo ninavyoniona hivi, tayari nimeshaenda, nimeshampata na nimeshaongea naye. Na nina imani kabisa atakuwa amenielewa. Kwa cha kufanya sasa hivi, wewe nenda kaongea na mama yako, mimi nahisi tu atakuelewa. Wewe mtoto wake bwana, nenda kamlalamikie.
Kiuhalisia natamani sana kufanya hivyo. Laiti kama ningekuwa nafahamu kaburi lake, basi ningekwenda mimi. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo, siku ambayo alipigwa akafariki, watu wanasema kwamba maiti yake ilipotea pasipo kujulikana. Kwa sifahamu, natamani ningelikuwa nimeshawahi kwenda kuonyesha bwana kaburi la mamako ili hapa, ningeweza kwenda kufanya maombi pale, labda pengine ingeleta nafuu katika hiki kijiji. Sasa unafikiri mimi nitakwenda wapi? Nitaenda kuzungumza naye wapi?
Unaweza kuongea naye. Cha msingi hapo tu ni kufanya maamuzi ya kwenda. Mimi nakushauri. Nenda pale pale ambapo alipigwa pale akauliwa. Nenda pale pale. Nenda kalie, kaombe, yani kamlalamikie, yani kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe ahisi kabisa kwamba haya matatizo sisi tumeyachoka. Yaani kila siku zinavyoendelea huko mbele tunaonekana sisi kama sisi wachawi, tunaonekana sisi tuna sifa mbaya. Kwa kama utaenda utaongea naye vizuri, ukilalamika vizuri, hasa nenda pale kiume, usiende kilele mama. Kaongea naye vizuri atakuelewa. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani fanya hivyo maana ni muhimu sana yani.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo, sababu hata mimi mwenyewe pia nimechoka. Watu wanatunena vibaya, watu wanatuona, wanatuangalia vibaya, tunashindwa kuwa na ndugu, tunashindwa kuwa na marafiki. Nitajaribu kufanya hivyo, huenda labda italeta nafuu haya mauaji, hivi vitendo vya uuaji vikapungua katika hiki.
Ni muhimu, naomba ujitahidi tu wewe.
Umekoma. Wewe unajua kutoka kwetu, wewe unajua kuwa za kwetu, lakini wewe ndio unajua chimbuko la hili tatizo liko wapi. Lakini mama, hauwahukumu watu hao ambao unajua. Umehukumu miaka 9, miaka 10, miaka zaidi ya 10, watu wanakufa katika mazingira ambayo hayaeleweki. Kwa sababu yako Mama, ifike kikomo. Sema basi, hawa watu wamekoma. Unapozungumza na kusema kwamba utahukumu kizazi mpaka kizazi, vipi kuhusiana na kizazi changu? Niseme kitu kimoja, katika maisha tumekoma na tunahitaji kuishi kama binadamu wengine. Mama, moyo wangu mimi unaniuma, moyo wangu unaniumiza, moyo wangu wauma, moyo wangu wauma, kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu wauma, kweli moyo wauma, moyo wangu wauma, moyo wangu. Mama, Aburiani mama, mama, mena sana. Sema basi, iwe basi, na iwe basi, sema basi, na iwe basi, walaosakapia vizazi bila kabisa. Mama.
Mimi Sihaba binti na kuahidi mwanangu, sitolipiza kisasi tena kwa mtu yoyote, kwa kizazi mpaka vizazi. Najua nimeua wengi wenye hatia na wasiokuwa na hatia. Sasa basi, nimeona bora niwaache, muendelee na maisha yenu.